Moja kwa moja sasa hivi tuangazie ambayo ameandikwa kwenye kurasa za magazeti leo hii. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele limeandika haya sasa. Haya sasa. Lilepo mezani. Lilepo mezani.
Kwa wananchi.
Afunguka dili lote. Ni wananchi hao.
Wananchi. Naona wanaanza
Na jana uliangalia mechi ya Uganda dhidi ya DR Congo. Mbavu ya kushoto Lilepo, katikati Fiston Mayele.
Bwana we.
Kwa sasa kama zitatua hizo mashine zote, ina maana kwamba Lilepo huku, ina maana mbele unakutana na Fiston Mayele kama hataondoka.
Mayele kama hatuondoka.
Kwa ile hela ambayo imewekwa, kwa ile hela ambayo imewekwa
Sema sasa kuna kitu kimoja.
Tusubirieni kwa sababu yalisemwa semwa hivi hivi ya Nabi yakapita pita yakapigwa chenga kama yanavyopigwa chenga ya Mayele.
Yeah.
Yaani ukisikiliza
bilioni 2.8 kumpeleka Mayele Uarabuni.
Sema kuna kitu kimoja nimeona kauli ya engineer anasema mpaka sasa hivi hakuna ofa ambayo iliyopo kwa ajili ya Mayele, bali tu kuna ofa kutoka Uarabuni. Yanga hawataki kumwachia Mayele kama sandakalawe, yani kwamba akimaanisha hawana ziki ya pesa.
Wanataka wafaidike. Yaani kama tunamwachia Mayele basi
Yani klabu inatakiwa, yani kwa kauli yake.
Kaka, Yanga haina dhiki ya pesa.
Yeah.
Kaka, bilioni 2.8.
Nimekuelewa. Yanga, umesikia?
Bilioni 2.8 kwa mchezaji huyu.
Target ya Yanga.
Mmoja.
Target ya Yanga ni kwamba Yanga inufaike na mchezaji pia anufaike.
Hata kama Yanga ingekuwa tajiri kiasi gani.
Wao wanaona Mayele si sahihi kwenda kucheza Uarabuni, at least apate changamoto katika sehemu hii hapa katikati.
Sasa mwisho wa siku huwezi kumpangia mchezaji. Mchezaji anaweza kusema okay, ofa si imekuja. Mimi mshahara wangu milioni 100 kwa mwezi.
Yeah.
Naenda Uarabuni. Mimi mwisho wa siku mimi ni mcheza mpira. Kwamba career yangu hapana, klabu haiwezi kunishauri mimi kuhusiana
No, klabu kuna muda aga inashauri pia.
Itashauri lakini sio kuamua.
kuamua. Yaani wewe leo hii kwa mfano mimi nacheza Manchester United, imekuja sijui Al Ittihad wameniwekea sijui milioni 500 kwa mwezi, eti tu kwa sababu Manchester wamenishauri baki baki hapa hapa Ulaya, mimi nibaki Ulaya.
Yeah.
Mimi ni mchezaji, kesho na kesho kutwa career yangu ni fupi ya mpira. Kwa kama kuna wamba wamekuja wameweka hela ndefu ambayo itaninufaisha, why not? Klabu itabaki kuwa taasisi ipo, ila mimi kuna muda utafika sitocheza mpira tena. Kwa nahitaji fedha, yani haijalishi naenda kucheza wapi, fedha.
Sema kuna kitu kimoja ambacho nachokiona.
Haya bwana.
Inawezekana kocha atakaye kuja Yanga atakuwa ni zaidi ya Nabi.
Kwa nini?
Yaani kwa story ambayo unaoziona ambazo zinazoendelea. Rasmi jana Pitso Mosimane ameenda kuvunja mkataba na klabu yake. Pitso kulikuwa kuna issue ya kuanzia mwezi wa kwanza mpaka hapa, hakulipwa mshahara wake, si ndio? Na alikuwa pia anadai klabu, na hata alivyokuja kuichukua timu akafanikiwa ameipandisha, sasa hivi inacheza ligi kuu.
Kwanza Juma, mbona kama unazunguka? Unataka kusema Pitso anakuja Yanga au? Iko hicho ndio unachotaka kusema?
Yaani ndio maana nakwambiaje, inawezekana Yanga wameamua pia kuachana na Nabi kwa sababu anahitaji pia kocha ambaye atakaye kuja kuwa tiba mbadala.
Hebu naomba useme hivi. Unataka kusema Pitso Mosimane anakuja Da Young Africans
Bomu lote inaweza ikatokea, ndio maana nimesemaje, kocha atakaye kuja inawezekana akawa ni zaidi ya Nabi.
Sasa hebu tufikirie tu kwa akili za kawaida za kibinadamu ambazo hatuhitaji mpaka degree au masters kwenye hiki kufikiria. Kama ameshindwa kuafford hela ya Nabi kwenye mshahara,
Uarabuni?
kumchukua Pitso, ngoja tumchukue Pitso ambaye amehudumu Mamelodi, bingwa mara mbili almost, mara mbili mara tatu wa klabu bingwa Afrika, mshahara wake si chini ya milioni 250 kwa mwezi.
Yeah.
Sio? Yeah.
Si chini ya milioni 250 kwa mwezi. Aje Yanga. Inawezekana kwenye
Inawezekana. Alafu kitu kimoja, umesikia?
Nyie
Ngoja nikwambie kitu.
mnaongea kiurahisi nyie.
Yanga sio kwamba ameshindwa kumlipa Nabi. Kwenye barua ambayo anakuambia Nabi amekataa kusaini mkataba mpya.
Nyinyi mnaongea kiurahisi sana.
Umeelewa? Yaani sio kwamba Yanga
Subirini, subirini kwanza. Subirini kwanza. Subirini kwanza. Mnahisi Pitso hana kitu kingine cha kutaka kuprove zaidi?
We tizama
Yaani atoke kwenye level za juu, ateremke buu Yanga huyu hapa.
No, yani ligi
Yaani atoke huku arudi
kwenye CV,
yetu
chini.
of course, kwenye CV ata drop.
haijawa hivyo. CV ni kubwa.
CV yake ata drop sana.
Yeah.
CV yake ata drop.
Nyie.
Honestly, Pitso Mosimane kama atakuja Tanzania, CV yake itakuwa imefanya vup, imedecline.
Yeah, yani mtu upo huku alafu rudi hivi kweli.
Kwa sababu tayari umetoka Mamelodi, bingwa wa kombe la klabu bingwa Afrika, umeenda Al Ahly, klabu bora ya milenia Afrika, klabu ambayo imesha kufanya ukaisimamia kwenye mashindano ya kimataifa.
Si Afrika tu, Al Ahly ni mpaka dunia.
You see? Aya. Utoke hapa urudi tena. Yaani sasa umefika chuo kikuu alafu unarudi kuja kusoma kindergarten.
Darasa la 7.
Mifano iko mingi. Mifano iko mingi. Yaani ichukue Chelsea, si ndio? Ichukue Manchester United. Iko mizani sawa na Spurs.
Kuna utofauti?
Utofauti upo. Lakini angalia Mourinho kaenda kufundisha Spurs. Conte ameenda kufundisha Spurs. Spurs inashiriki Champions League. At least unaweza ukachukua katika mizani hiyo.
Yeah.
Lakini angalia Ancelotti anaenda kuifundisha Everton. Kila mmoja kuamini ujue. Umeelewa? Kwa sasa hivi kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Pestau katoka ligi ya Uingereza kaja kusajiliwa na klabu ya Al Ahly. Umeelewa? Kwa nini? Yaani sasa hivi kwenye mpira chochote kinaweza kikatokea. Timu gani Al
Sawa.
Yaani unajua uchumi wa hivi vilabu unavyovilinganisha na uchumi wetu sisi ni vitu viwili tofauti.
Ahly hao sio kwa na yeah.
Mfano Everton uchumi wake Farhad Moshiri ni bonge la tajiri.
Mimi ngoja.
Kwa hiyo ana uwezo wa kumuhandle Carlo Ancelotti na hata sajili.
Na alipunguza pia Ancelotti.
Aya, twende kwa nani mwingine ambao ulikuwa kwa mfano Spurs.
Yeah.
Spurs ukiifuatilia trend ya timu ambazo uchumi wao unakuwa ni Spurs. Kwa hiyo wao kuwa na Harry Kane kwenye timu, Son kwenye timu na baadhi ya wachezaji wengine, Hugo Lloris bingwa wa kombe la dunia kwenye timu, captain wa timu ya taifa ya Ufaransa na timu ya taifa, I mean, na club ya Tottenham.
Ya Ufaransa.
Kwa umeona aina ya wachezaji ambao wako pale, world class, wachezaji wakubwa. Leo hii kocha mkubwa kwenda kufanya kazi na aina ile ya wachezaji, it's given, inawezekana. Ndio maana Jose Mourinho kaenda pale, Antonio Conte kaenda pale kutokana na ile project ya Tottenham Hotspur, na inashiriki klabu bingwa barani Ulaya, sio sehemu yote, barani Ulaya. Tunakuja Pitso, klabu bingwa yeye ameshachukua mara tatu, anarudi kwenye klabu ambayo inajitafuta hata kwenye kombe la shirikisho. I don't think, tukiacha tu hiyo, I don't think kama Yanga watakuwa na uwezo huo wa kulipa
Yanga,
Jamani.
zaidi ya milioni 250
Jamani, timu
kwani ligi yetu sasa hivi namba ngapi
kwenye mchezaji.
ngoja mimi niwaambie,
barani Afrika?
Ligi yetu inaweza ikawa iko kwenye hiyo namba, lakini haina fedha ya kuweza kucompare na ma big boys.
ngoja niwaambie. Yaani hatuwezi kumuafford Pitso Mosimane kwenye ligi ya Tanzania.
Yaani issue kinachoniogopesha.
Sisi ngoja nikupe mfano mdogo. Ngoja nikupe mfano mdogo. Azam na Yanga wakisema sisi tushindane kwa pesa hapa sasa hivi, nani yuko juu?
Azam
Azam.
Azam yuko juu. Azam mchezaji ghali zaidi Tanzania ni nani? Ambaye analipwa mshahara mkubwa kuliko wote ni nani?
Kutokea Azam. Ni Azam. Ni Azam.
Azam
Ni nani?
Azam. Ahmada.
Ahmada, si ndio? Analipwa shilingi ngapi Ahmada?
Milioni 40.
Milioni 40. Ni kwa nini unadhani wameshindwa kumvunjia mkataba Ahmada?
Yeah.
Wana uwezo kumvunjia mkataba, lakini mpaka leo hii wameamua wakae naye, wameona ile pesa bwana tunaenda kumlipa kwenye kumvunjia mkataba ni
Gharama kubwa.
ni kubwa.
ghali, bora tumpe tu milioni 40 kila siku, tumlipe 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 mpaka mkataba wake ukaisha, ndio afanyaje? Aondoke.
Sema ujue kuna
Hiyo ni klabu tajiri Tanzania, mjue.
sawa, yani umesikia Justa, kuna kitu kimoja, kuwa na fedha ni jambo jingine, alafu na kuwa na watu wachakalikaji pia ni jambo jingine.
Imeshindwa kumvunjia Ahmada mkataba.
Yanga katika vitu ambavyo wamebarikiwa katika misimu hii, wamekuwa na scouting bora ambayo inaweza ikatafuta wachezaji ikawaleta pale na wakafanikiwa, si ndio? Nachokiamini kwa upande wa Yanga, hata kocha pia watakaa lazima waangalie. Simba walikuwa wanafanikiwa kwa sababu ya trending ya aina makocha ambao walikuwa nao, na kuna watu walikuwa special kwa ajili ya kazi hiyo.
Walikuwa nao.
Sasa hivi wale watu hawapo, na ndio maana unaona kwamba Simba kila leo kesho wakimsikia tu kocha yote kafanya vizuri, wao wameshafanyaje, washaruka nayo.
Yeah. Ina struggle. Washaenda.
Kwa hiyo ina maana kwamba unapotengeneza misingi bora ya scouting inaweza uka maintain ile kitu. Kwa hiyo Yanga anachokifikiria sasa hivi, kocha atakayeletwa hawezi akawa na CV chini ya kocha Nabi. Lazima alete kocha ambaye inawezekana CV ikawa sawa au bora ukawa ni zaidi ya nani, ya Nabi, ili kuendelea kufanyaje, ku maintain, kwa sababu tayari sasa hivi wameona kwamba kuna uwezekano wakacompete kwenye hii michuano mikubwa, aidha shirikisho ama kwa upande wa klabu bingwa.
Ya Nabi. Okay.
Kwa hiyo nachokiamini, hawezi tu akaja tu kocha tu kwamba ni aina tu kwamba kocha awe bora kocha.
Sawa.
Lazima waangalie na namna ambavyo wanaweza wakakaa.
Sawa.
Na sasa hivi pia
All in all, kwa sababu tayari Nabi hayupo na sasa hivi timu nadhani itakuwa inafanya maandalizi ya kwenda pre-season na haiwezi ikaenda pre-season bila
Kwenye pre-season
wako likizo sasa hivi
kocha.
bila kocha.
wachezaji.
Yeah, sasa hivi wako likizo kwa sababu ndo wanajiandaa sasa. Haiwezi kwenda pre-season bila kocha. Kwa maana hiyo kocha atatafutwa.
Yeah.
Tutaona ni aina gani ya kocha ambaye ataletwa ndani ya klabu ya Yanga. Tuendelee na magazeti. Gazeti la Mwanaspoti likaandika pia Mgunda asema ukweli wote. Ukweli wa nini? Eneo hatujui.
Mgunda naye anaondoka ujue. Ziko taarifa za kurejea Coast.
Basi hiki ni kivumbi na jasho. Sawa, lakini maswali tata tuzo za TFF yako hapa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini Singida yamaliza kesi ya CAF. Singida yamaliza kesi ya CAF.
Unajua kesi gani? Imetoka barua kwa timu ambazo zinazoshiriki michuano hii ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Ili uweze kushiriki msimu ujao lazima uwe na timu ya wanawake ambayo inacheza ligi kuu.
Aha. Aha, okay.
Kwa hiyo Azam hawana timu, ila walichokisema kwamba watakuwa kama, yani wanaweza wakaitafuta timu iliyopo ligi kuu, wao wakawa kama vile wafadhili, wakawa ni sehemu ya kuichangia ile timu katika kimaendeleo.
Okay. Nimekuelewa.
Kwa hiyo Singida wao
Nimekuelewa.
So wamechukua Fountain Gate.
walichokiamua ya
Fountain Gate.
Wametengeneza connection na Fountain Gate.
Kwa Singida.
Kwa ile timu ya Fountain Gate
so connection Singida yani kiujumla imeuzwa.
Yaani Singida imeuzwa.
hisa, yani haijauzwa yote.
Imeuzwa.
Imeuzwa.
Haijauzwa yote. Ndio yani haijauzwa yote si.
Hayupo. Nisikilize, imeuzwa timu.
Imeuzwa.
Mimi nimeifuatilia ile walichouza ni hisa.
Timu imeuzwa.
Na kuna baadhi ya hisa zimebaki kwa wale wenyewe.
Mwenye hisa kubwa ni nani hapo?
Fountain Gate.
Umesikia? Kwa sababu kama mimi nikija kununua hisa kwako, mimi nikija kununua, mimi si ndio nakuwa na hisa kubwa kuliko wewe.
Mwenye hisa kubwa ni nani?
Mimi na uwezo wa kufanya chochote baada ya kuchukua iko kitu, si ndio?
Yeah.
Ukinipa masharti kwamba nimekupa hiki kitu usibadilishe hiki, ina maana huyu ambaye amekupa masharti hiki kisibadilike, bado ana power.
Ni ya kwake.
Kwani sasa hivi inaitwa Singida Big Stars, inaitwa
Haitwi Big Stars.
Inaitwa ni Singida Fountain.
Gate FC.
Umeshaelewa? Kwa ile Singida bado iko pale.
Yaani imeuzwa. Kilichofanyika ni kwamba maskani bado itaendelea kubaki Singida na uwanja utabaki kuwa pale pale Liti.
You see?
Ila kwamba nyaraka zote
Okay.
Walichokifanya Singida Big Stars ni rahisi sana.
Okay. Wameuza hisa, sawa.
Wameuza hisa ili iwe ni sehemu ya Fountain Gate kwa sababu ya ile timu ya wanawake.
Okay. Sawa, tuangalie basi gazeti la Sport Extra ukurasa wake wa kwanza limeandika bilioni 2.8 za mpeleka Mayele Uarabuni. Bosi Yanga aanika ukweli. Lakini ishu ya Nabi anasema mabosi Yanga wakutana ghafla. Kigogo mzito ashusha pressure. Hili tayari liko confirmed.
yeah.
Lakini kuhusu usajili mabosi Simba washtuka wamaliza show kimya kimya.
Kwamba kuna mwamba mwingine atakuja.
Kuhusu usajili mabosi Simba washtuka wamaliza show.
Kwa kile kilichofanywa na Yanga kwenda kucheza Vanga dirishani kwao.
Alafu sasa hapa picha imewekwa ya Nabi kwenye hiyo taarifa. Wakaitupia picha ya Nabi hapo kwenye hiyo ya kumaliza kimya kimya.
Yupo Robertinho yupo hapo bwana.
Robertinho
Lakini Saido afunga, nimesema nani?
Robertinho huyo bwana. Nabi.
Ni Robertinho jamani. Nabi kanikaa hapa. Aya, Saido afunga msimu na tuzo 6. Saido afunga msimu na tuzo 6. Lakini beki avunja mkataba Simba, huku majembe mawili rasmi Yanga. Majembe mawili rasmi Yanga. Basi niangalie kwenye kurasa za nyuma. Siku hizi ni pesa tu zinatembea kwenye magazeti kwa kipindi hiki cha usajili.
Pochi nene.
Waarabu wampeleka Mbappe Man U. Alikuwa anakisema hichi kitu jana Raymond hapa, nikamwambia bwana wewe, Man U anakuwaga wazee wa maneno mengi sana.
Kwa sasa hivi
kilichotokea kwa Mbappe ndo kilichotokea kwa upande wa Faisal.
Aha.
Kama Yanga wangetia ngumu acheze msimu huu, ina maana msimu ujao Faisal alikuwa anaondoka bure. Na wakala wa Mbappe alichokisema kwamba hahitaji room yoyote ya mazungumzo dhidi ya PSG. Na Mbappe mkataba wake ambao unamalizika mwakani.
2024.
Yaani ana msimu huu tu mmoja wa kufanyaje, wa kucheza PSG.
24. Mpaka sasa imebakiza mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yaani issue kinachouma kichwa PSG, ikifika tu Januari Mbappe yuko huru
Yeah.
Bas.
Timu
kuongea na timu yoyote.
Yeah.
yoyote ana uwezo wa kufanyaje, wa kufanya nao mazungumzo.
Yeah. Ina maana wamebakiza hii miezi minne
Miezi 6 tu ya kuelekea.
Kwa hiyo PSG walichokifanya ibidi saweke thamani ya Mbappe, anapatikana kwa pesa gani, na pesa ambayo imewekwa ni paundi milioni 270 kwa timu ambayo itakuwa mhitaji Kylian Mbappe.
mitano hivi.
Kwa hiyo ni room kwa upande wa Manchester United, lakini pia ni mlango kwa upande wa klabu ya Real Madrid.
Bwana.
Na Real Madrid hawezi kufika hiyo la kwa sababu wao pia wana majanga yao ya ndani ya financial fair play.
Okay. Okay.
Na bado pia ukiangalia kuna fedha nyingi pia wametumia kwa ajili ya Jude Bellingham.
Sawa, lakini Jude rasmi Madrid. Jude rasmi Madrid, huku Jadon Sancho anauzwa. Messi anasema sitacheza kombe la dunia 2026.
Afadhali.
Kashamaliza.
Eti afadhali, una roho mbaya.
Yaani alichokifanya pia Messi ndo kama alichokifanya Mbappe, alichokifanya Nabi, si ndio? Kombe la dunia ile ameshinda, si ndio?
Nikoje
Nikafanya nini?
Wameshinda kila kitu.
nisijaribie rekodi zingine tena.
What if waende kombe la dunia lijalo afu wakatoka hatua tu za
Nikakosa.
Na sasa hivi umri wake ule, ina maana kombe la dunia lijalo atakuwa ana miaka yake 40 kasoro hivi.
mtoano? Yeah. Mnaweza mkaponda mawe ya
Sawa,
Kitambi kishamtoka.
38 hivi.
tumalize na Mwanaspoti kwenye michezo yenyewe limesema shilingi 343 bilioni. Shilingi 343 bilioni. Hicho tu ndo alichokiandika hapo. Alafu akamalizia na bonge la picha ya Jude Bellingham. Wakaweka pembeni na logo ya Real Madrid. Ni shilingi bilioni 343.
Bilioni 43.
Wakakuandikia 19 ndio umri wa kiungo mpya wa Real Madrid, Jude Bellingham, ambaye amekuwa mchezaji Mwingereza ghali zaidi.
Hiyo pesa,
Miaka mingapi?
19.
19.
hiyo pesa.
Kalili, ekeni hicho kichwani kwanza.
Yeah.
Ni miaka mingapi?
19.
Sisi wachezaji wetu tunawatoa na miaka mingapi?
28.
Ya on paper.
Nimeona nani?
Ya on paper.
Umesikia?
Ya on paper.
Umesikia Justa? Wakati timu yetu ya taifa tukiwa tunapambana tupate nafasi za kufuzu AFCON, si ndio? Kama tutafanikiwa kufuzu itakuwa ni mara ya tatu tunaingia kwenye hizo rekodi. Tumeenda kumtoa striker kutoka Norway. Unamjua huyo?
Nani wewe?
Striker
Jamaa anacheza timu ya Bodo Glimt.
Bodo anaitwa
Okay.
Anafunga sana, unajua.
Rodrigo au
Anaitwa nani? Jina lake gumu gumu kidogo.
unajua ana umri wa miaka mingapi?
Ana miaka mingapi wewe?
32.
Okay.
Ndo tumekuja kumleta pale kwa ajili ya kufuzu.
Alikuwa wapi miaka yote hiyo?
Anakuwa striker.
Alikuwa wapi? Ni
Alikuwa wapi miaka
Ni
striker.
yote?
striker.
Yeah. Kwa yule anaenda kwenda kuchuana na Samatta.
Okay.
Alikuwa wapi
Yaani
Aha.
miaka yote?
umeelewa nini hapo? Yaani wakati wenzetu sasa hivi wanapambana kwa ajili ya kutengeneza vijana kwa ajili ya timu ya taifa, sisi tunaanza kuwatafuta wale Wakongo ambao
Sisi tunawatafuta.
Na unajua hebu taifa kubwa kama England waligundua wapi walipokosea,
Yeah.
yeah.
wakarudi chini, wakakopi ile model ambayo ilikuwa inatumiwa na Ujerumani kwenye kuzalisha wachezaji wengi vijana. Wakati Ujerumani sasa hivi wameporomoka, England ambao waliiga kwao sasa hivi wao ndo wako juu. Na walitengeneza kuna kitu kinaitwa England DNA ambayo imesaidia kuzalisha wachezaji wengi bora vijana, na timu zao za taifa zinaendelea kufanya vizuri. Juzi kati hapa kombe la dunia la chini ya miaka 17 limetwaliwa na hawa wa England.
Yeah.
Yeah.
Kwa wanazidi kuzalisha vijana.
Ambao hata kwa miaka 10 ndio hichi kizazi ambacho tulichokiona hapa juzi.
Yeah, kwenye
Huyo Jude ni kwamba anakuwa ndo Mwingereza ghali zaidi. Yaani angalia sasa hivi wanatengeneza wachezaji, lakini sio tu wachezaji bora, ila wanakuwa ghali katika masoko ya kibiashara.
Basi sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii tukiwa tumeshikwa mkono sambamba kabisa na PMBet na Playmaster ambao wanakuletea promotion kubwa ya Royal Win, ambapo huku magari jumla ni 15 yanayotoka. Toyota IST ni 10, Nissan Dualis zikiwa ni 5, lakini simu janja za mkononi jumla yake ni 100. Huku kila siku washindi wanatoka, kila siku mshindi anatangazwa saa 4 za asubuhi. Ili uweze kuingia kwenye draw hii unatakiwa kununua tiketi yako moja kwa shilingi 500 tu kwenye mchezo wowote wa kasino. Ile spin moja unayoifanya ukifanya kwa shilingi 500, basi unakuingiza wewe kwenye draw ya kushindania magari au kushindania simu janja ya mkononi. Wakati ni wako sasa, usiendelee kupigwa na jua bwana, na wala usiendelee kutumia viswaswado. Mimi ni Justa Julius, nifuate Instagram ukiandika I am Justa Julius. Ayubu Mgando, Juma Shabani.
Mgando underscore JR.
Juma_Shaban 95.
Okay, lakini pia tunapatikana Instagram, Twitter pamoja na TikTok ukiandika PMTV TZ. Endelea kwa pamoja nasi, alafu tutakutana tena hapa kesho.